Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya leo. Ni mimi wenu Kolomboka. Hii ni asubuhi ya asubuhi bwana, nikikupa moja kwa moja habari zetu za siku ya leo nikikwambia kama M23 inalamkia tena kukamata bababa kabisa munivomo ya nguvu sana, maraba binakuwa sasa pia nguvu, lakini muda huu ambao tuko tunaongea na nyinyi watu wamelamka wakiwa wenye kishindo kubwa huku ngambo ya Turunga, wamelamka wakisema ya kwamba omwe batubebe na tuko inje, njo M23 ilishakosa bapiki, ilishakosa basoda munivo ya Sud Kivu, bana baua bana bamaliza, njo banaanza fanya sasa kutafuta waaskari kwa nguvu, yani wanaanza tumia nguvu kwa kutafuta waaskari, njo inaonekana kabisa wanaanza kamata bababa na kubabeba. Mnakwambia ni magari iko inasomba batu bajene bapapa, hakuna maraba kuchagula, ni kubabeba mpaka pale Mutinga, njo kwenye biko wanabeba, na wengine biko wanabeba mu Stade de l'Unité, kisha banabapakiza magari banababeba mahali pasipojulikana. Yani unaona kama M23 imekuwa imekosa waaskari, imekosa wasoda. Tutachambua. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe mbele ya mikrofoni ya Holly Official. Nikiwa hapa kwenye Holly Official kabisa, nikikwambia tu kama nimekupenda sana na kumisi bwana, eh? Nakutaka na kumisi kabisa mahali pote unapokuwa, kwa majina yako na kwa mwenendo wako wote. Nakwambia tu ya kwamba Kolomboka mwenyekiti mwenyewe nimeamka asubuhi ya asubuhi ili kwamba nipate kukupatia moja kwa moja. Wandugu zangu wote kabisa, mama Chibalonza pa Bukavu tunawasalimia. Dada Amza kabisa, tunasema jambo kwako dada yangu eh? Na Chiza antuka tunakusalimu Papa Chiza mahali pote unapokuwa, na tukisalimu wazalendo wote kwenye uwanja wa mapambano. Nikwambie tu kama hapa mjini Goma, hapa Nord Kivu kabisa, kunaendelea kusikilikana vita eneo mbalimbali kama vile ngambo za Rutshuru kabisa kungambo za Kibati kunaendelea kusikilikana mapambano kabisa, na ngambo za Nyangezi huko ngambo za Sud Kivu nako kulisikilikana mapambano kabisa. Wazalendo wanasema ya kwamba keti kikuti bapende basipende batapigana mpaka Bukavu. Donc ni kusema rendezvous ni Bukavu bote kabisa, wanasema hakuna kwenye bataenda isipokuwa Bukavu, na Bukavu wataingia saa ni saa, sababu wanaamini kama wazalendo wengi wanakuwa katika mitaa mbalimbali katika mji wa Bukavu. Watu wa Bukavu wanaendelea kusema ya kwamba kwa nini wanaachwa? Kwa nini wanaachwa? Vijana wa Bukavu walitwaliwa wengi kwa essence kwa Major Vangu pamoja na Kalubanda na huku ngambo ya Elekate walitwala vijana wengi sana wengi sana wengi sana na kuwabeba ndani ya pale ku 10e region na ku auditora ndio kwenye biko na batia, kisha bana bapakiza magari mwenye ataki fimbo. Ai my God, ni kusema mwenye ataki biko nampakiza na fimbo kabisa, na ikiwezekana hata kukufa au kukufa, biko banabatia bote mumagari, banaambia mwende mpate morale kabisa eh? Yani aseme banabeba mu formation. Sasa hii formation forcée muko munabeba mobatu eh? Hizi formation forcée.
Formation forcée. Angalia magari na magari mko nabeba mu batu, ase munababeba kuma formation. Hii ni vitu mwenye make isha nishangaza sana wa ndugu zangu. Kwa nini Wakongomani wanakuwa sa mambuzi mu magari, wanakuwa sa ile mambuzi vraiment, tushakuwa sa mambuzi hapa mu nchi yetu. Kwa nini tunaweza kuwa sa mambuzi mu nchi yetu vraiment? Tunakuwa ba esclave, eh? Tunakuwa batu benye yani unaanza ogopa kulamkia kwenda mkazi, Kwenda tafuta mwa mbili ya batoto, unaanza ogopa, unaanza ogopa, Puisque barabara inakuwa boga. Wako wanaingia hata ndani ya maquartier mumanjia, wanalogota logota vijana, ulienda uza sukari ya kunywa chai wanakubeba. Ayuko naona kuwa jeune baone kumtoto mwanaume, je ne sais pas mtoto mwanaume alifanyaka nini mwa hii dunia juu yenjo asikuwe na mtu wa kumsemea. Kwa nini alifanyaka nini mtoto mwanaume? Munaweza kutuambia batoto banaume balifanyaka nini? Bajene balifanyaka nini? Juu abo tu njo kila rébellion il faut iende ikamate bajene. Make shi hatuna besoin ya kutumika, hatuna besoin na shie ya kuendelesha maisha. Eske hatuna na shi besoin ya kuitwa bababa fulani kesho? Eske hatuna na shi besoin ya kukuwa ba président, ba ministre? Eske na shi hatuna besoin ya kuendelesha maisha yetu ya kawaida? Kwa nini mnatumalizia maisha mbele ya wakati? Amonaki kuba banaume tena, amonaki kuba basa banaume balifanyaka nini? Hatujue kitu ambayo kabisa munatutakia M23, hatujue kabisa. Munasema mulikuya gombola batu, menyie sasa ndio mulikuya sasa baponda bien. Depuis tunakuwaka mwa hii dunia hatuyonaka vitu ya hivi. RCD haikufanyaka hivi, CNDP haikufanyaka, menyie njo muko munafanya bitu mwenye hatuyue maraba. Munafika pale ku Kiponda, munatia batu bote chini, muna balalisha chini na tumbu, muna baambia batie mikono ku kichwa. Alors unakia jikuta hii mabitu juu tuko na bunduki wao ye, kama bakikutosha ile bunduki ile tenia iseme kitu ngoya. Ukipiga imbwa sana unaimalizaka makali. Ukipiga imbwa sana unaimalizaka nini? Makali. Na ungoye tutaona hivi muko munatupiga sana, munapiga batu fimbo, papa ya mzima unampiga fimbo mbele ya bibi yake, mbele ya batoto, c'est-à-dire que unamkosea adabu mbele ya batoto yake, mbele ya bibi yake. Unakamata tu papa wa batu unampiga fimbo, batoto biko wanakuangalia. Ayaya, huzuni sana, huzuni. Huzuni sana. Bandugu yangu, niko nabambia hivi, Goma mambo iko mbaya sana. Njala na tatu ya manyumba hapa, niko nakwambia njala na tatu ya manyumba. Sasa mimi nasema njala na tatu ya manyumba, hakuna kazi, eh? Soko ni ya fonde fonde kule kule kusoko kule kwenye ulichuruza 6000 francs banakulomba hayo na 100,000 francs biko banailo. Donc abana huruma. Donc kusudi uanze soko kama ni yako ya kwanza unapana $50 en franc congolais, kisha kila siku unakuwa unapana 6000 francs ya kila siku msoko. Niambie sasa ile taxe yenye uko unapana ya kila siku unachuruzaka vitu vya pata gani? Ona gisi batu tunateseka huku bandugu yangu, muone gisi batu banateseka, badadenu banateseka, bamamenu banateseka, bababa yenu banateseka, batatenu. Mimi nakwambia mutakutanaka batu banakuwa sama squelette hapa mwa Kongo. Mina ambia opinion internationale, muanze angalie hivi mbele ya wakati, batu abayaisha.
Mwanze angalia hivi mbele ya wakati. Bababa biko banabebewa, bamama banabakia bo benyewe mu manyumba. Mutuambie sasa kama M23 ilikuya chonganisha bababa na bamama. Mukishaua babwanabo nyinjo mutabaoa. M23 iko na besoin ya banamuke ya batu, babibi ya batu. Parce que je ne sais pas pourquoi et comment batu banaweza kufa hivi, banaume banakufa na banabebewa mkisoda na kwa nguvu pasipo usema ya kwamba banavitaka. Si mufanye sensibilisation, mwenye anataka ingie kisoda, mwenye apendi aache. Si ni utashi wa mtu, basi ni mpaka tupigane, basi mpaka mtubebe kwa nguvu, eh? Kila mtu aliumbiwa atakuwa soda, wala kila mtu aliumbiwa atakuwa piga bunduki. Kisha mnasema oh, ba mère yuko mingi, nyie njo huko mnabaleta. Kisha mnasema oh, bazalendo balipewa mabunduki biko mingi, na nyie mnaenda muko mnafanya nini sasa? Nyie sasa muko mnafanya nini? Oh, Tshisekedi alipatia batu, nyie muko munafanya nini? Na kuya kwa kishindo, nikisema kwa sauti kubwa, ndugu yangu, ponda subscribe kama ni yako mara ya kwanza kuingia katika Holly Officiel, wewe ponde subscribe, na kia pili ufanye share kwa watu wote. Na ukitaka kuingia ndani ya groupe WhatsApp yetu ama ukitaka kuingia ndani ya family yetu, yani sisi tuna familia bwana, tena familia nzuri sana ambayo wamekuwa kabisa chonjo katika kusikiliza habari zetu na kuongea, kupatiana mashauri. Yani nikwambie, leo tunataka tuongelee juu ya hii kubeba bapapa. Nawaza watu wote ambao wanakuwa ndani ya groupe biko wanasikia hii sujet ya kubeba bapapa, eske réellement ni kitu gani kabisa inaonekana? Na tunaamini kama unawe bashaka kukubeba, kama bashaka kukubeba hata siku moja, tuandikie kwenye WhatsApp, tuandikie ama tuongee na wewe kwenye WhatsApp, utuongeleshe, tuambie bwana, mimi balinibebaka bakafanya hivi na hivi. Donc uniambie vitu vyote balikufanyia wakati ambayo balikubeba, puisque hivi venye tuko tunaongea hapa, tuko tunaongea navyo na droit de l'homme. OMS tuliongea nabo, bananiambia ewane ukwe na mapreuves fulani fulani ya batu benye biko banabebewa na kenye biko banabafanyia kule, puisque yote iko noté. Droit de l'homme, OMS na makampani zingine zenye zinaangalia droit de l'homme, tuko tunaona na société civile. Tuliongea, baniambie wane kuwa na mapreuves. Alors mi nataka batu benye balifanyiwa hivi muniandikie ku commentaire, muniandikie ku WhatsApp kabisa, na kama uko mu groupe unibiniambie. Yani nataka batu benye balitendewa, wala kama ni bwanako utuandikie tu, utuambie wane bwanangu alimbeba biliendeka hivi, biliendeka hivi, na mie nakuwa niko déjà à la loupe, puisque minapasha bicapturer na mi nabitia fasi moya, najua kama kuko siku tribunal itashimama. Acha niwaambie wandugu yangu, wandugu wapendwa, musiogope, tutagombolewaka tu, tutatoka katika utumwa wa Farao, tutagombolewa tu siku moya, na mi najua kama Mungu hatatuacha. Bandugu yetu tunawaombea Mungu kote kwenye biko wanababeba, kote kwenye biko nenda batupa sama masaki ya makala, tunabayua, tunabiyua na tutawaombea Mungu, Mungu aendelee kuwalinda. Najua wengi wako na kitu yenye itwa kiburi mwa M23. Kiburi, yani c'est comme si banabafundisha kuambia kama wakongomani kabisa muwatakle, muoneshe kama donc mubatie mu esclavage, njo baone kama ay.
Bya zamani make mabitu mwevi ya butoto sana muko mnafanya. Eske kusudi ukamate mutu mkisoda inabidi weye uwakamate kwa nguvu bapige fimbo, wala wende baikalishe chini njo batetika kwamba batakuwa basoda yako, eh? Sala bolamu batakusaidia. Ingelikuwa seme M23 aingi kuyaka na Mnyarwanda na aingi kuyaka na fimbo, kama yo ishafika Kinshasa zamani. Hivi nawaambia ni kweli. Puisque shie wote tuko na besoin ya changement. Ingelikuwa se mulikuyaka na bila aba Banyarwanda na mukakuya bila fimbo kumukono, kwa kweli mama tu nina lapa mbele ya mikrofoni, kama mushafika Kinshasa na shie peki ndio tungipasha bafikisha Kinshasa. Me mulipiga paya mubaya, paya mukoshi ndio mulipiga. Basi ni badanganye, mulipiga paya mubaya. Ya kwanza mulikuya na yasho yasho, munaua BATU mubaya, muna bakamata mubaya, munapiga BATU, munazarau BATU, munaenda tena munaleta inchi yenye ilitukosea miaka ya mingi, tena inaendelea kutukosea. Ile njo mulipiga fopa bale banyanguzi ba Corneille Nangaa na Bertrand Bisimwa, bale banyanguzi ba Saliti Willy Ngoma na wengine. Mimi sibaogope, niko hapa mbudongo ya baba, hapa mbudongo yetu hapa ndio kwenye niko, sibaogope, maana Mungu njo mchungaji. Hey! Jésus est le bon berger. Mchungaji mmoja tunaye ni Mungu. Si alilinda Makanika Masasi, Makanaki, pardon, alilinda Makanaki Masasi wakati balimpiga roketi akirukia sa golo mwenyeko mupoto akaidaka kabisa bien, eh? Mukampiga ingine vumbi karuka, eh? Tu vois que Mungu ndio analindaka wakati ya mtu kama yafika na yafika, na wakati ikifika tu inakuwa tu inafika. Wandugu zangu, msiogope kwenye biko wana babeba, mtarudia tena kwa kishindo, na bakibatia mukisoda mubabaluke, bobaluke bango. Sasa wanabatia mkisoda, wanapatia maarme, muwapige sasa masasi mzuri na bisirani ya mkuu. Esiko msi wanawapatiaka kadawa kakubapoteza hasira. Mna hawa watu banaanza penda, ndasema banaanza penda bakongomani bopeke kubopeke baanze kuuana. Sababu wakati utakamata aba bapapa na aba badada aba bakaka unababeba kijeshi. Tuseme kama unababeba kijeshi. Wakati yenye unababeba kijeshi vile wanaenda pigana na wazalendo. Wale wazalendo si wa ndugu zao. Wala wanaenda pigana na FARDC. Si wa ndugu zao. Kuko étranger mu bazalendo, kuko étranger mu FARDC. Wenda pigana na bandugu zao, unachonganisha bandugu na bandugu. Donc M23 ilikia kutenganisha batu. Biko na tribalisme moya ya mubaya sana. Banaleta division mwinchi yetu. Banaleta division mwinchi yetu. Tribalisme moya ya mubaya sana, ce sont des tribales. Donc unakia kutana banaanza huyu ni wa Masisi, ule BATU ya Masisi, leo BATU ya Masisi, BATU ya Rutshuru, basema lugha ya Kinyarwanda njo benye biko otope. Maana BATU yote banaanza jifunza basi baanze sema basi atele Kinyarwanda juu baangalie kama basi banaweza ponyoka na lulu yenye luko lunakuya. Bengine bashakimbiza batoto yabo Bengine bashakimbia kabisa mbali, biko wanasema tusikie kufia hapa. Unaona mutu anazogopa kwake, maki mutu anaza shinda analala depuis asubuhi mpaka magharibi, anajilalia yake huko benye batoke tena mukitanda, bashamishia television muchumba. Yeye anasema bwana, kenye kitakuya kinikutana hapa mkitanda yangu, juu hakuna vingine vinye juu tukia kutana Aisha filme ya Rambo aliona, filme ya Jackie aliona, filme ya Chuck Norris aliona, filme kama ya nani ya Taichi aliona. Donc unakutana mtu anakuwa iko sasa ni sale ya sinema ishamia mwake, chaîne zote ku television alishaziona. Juu ya nini? Anaogopa inje kuko fimbo, eh? Anaogopa vyenye viko vinapitikana inje. Alors munatupatia boga kwa nini? Okay, acha niwaambie kama M23 biko banaipiga sana mu plaine de la Ruzizi tangia jana asubuhi, masasi ilikuwa inapiga sana kabisa mu plaine de la Ruzizi. Wazalendo walifanya kitu wanasema kupiga bila huruma.